FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Ni furaha iliyoje kukutana nawe mara tena mpenzi mtazamaji wa FiziNews24 na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kufuata taarifa zetu za habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Nitakuomba uweze kunitegea sikio na kunipa macho na sema karibu. Habari zetu zitaanzia na huko Uvira ambako vuguvugu Machozi ya Raia mjini Uvira imeandikia uongozi wa Fonds Social jimboni Kivu ya Kusini kibarua cha kuomba viongozi wa kirengo hicho kuajiri kwa asilimia kubwa ya watoto wa Fizi Uvira mara tu kazi hizo zitakapoanzishwa eneo hilo. Kwake Dunia Hamisi, mratibu wa muundo huo, ameanza kwanza kuonyesha kwa nini vuguvugu Machozi ya Raia limeandika kibarua hicho.
Ni kuinformer tu population ya Uvira na Baraka kama Fonds Social itaanza, na sisi Fonds Social itaanza na mwezi wa 10 ama mwezi wa kwanza. Tuko na problème yenye ilikuwa inapitika muhimu mamilie mbili Uvira na Fizi. Ya kwanza bale babona sasa walikuwa wanafika hapa, balikuwa wanajikaza ba chef de travaux, ba superviseur, walikuwa wanaangalia ba jeune hapa tu matombola, unaenda ku centre unatombolesha, unaweza fanya ile kazi ya journalier par mois banka kupatia $60. Or maposte zenye ziko na nguvu sana balikuwa wanapatia bandugu wa kutoka Goma, Bukavu na Kisangani. Maana ilikuwa kuwa soko mwenye mfond social, unaita ndugu yako mwenyeko mbali, anakuya hapa anakia tumika mzima na kazi ya kupokea mshahara kidogo. Or tulikuwa na bajene hapa Uvira na Fizi walikuwa wanafanya ile makazi ya kwa na bénéficier hiyo makazi, walikuwa pata tu ile ma $60 par mois, mais zile makazi za nguvu tulikuwa hatuoni jeune mwenye ana participer mwile makazi, walikuwa wanaita bandugu yao kutoka Bukavu, Goma, Maniema, mais Kalemie, mais hapa kwetu Baraka na Uvira tulikuwa atubénéficier kitu apare vile vya matombola, unaweza tombolesha, unaweza pata ile $3 par jour, mais kazi za nguvu tulikuwa hatuna. Or tulikuwa na bajene be balisoma hapa, bajene wanasoma Baraka na Fizi, Baraka na Uvira beko, mais makazi bajene balikuwa wanapata. C'est pourquoi sasa balikuwa mkikao kusema kama mwezi wa 10 tena vitaanza, tulishabandikia barua ya kusema basifanye tena ile muza yenye balifanya makazi za nguvu banapatia bajene bakutoka Goma na Bukavu. Kisha si hapo Uvira tuko na wasini walisoma na Baraka abatapata kazi, walikuwa wanapatia kile makazi ya kwa shida kujua.
Upande mwingine ameongeza kuwa kama vijana hawezi kuchangia kwa maendeleo ya mji wakati ajira zipewe watu kutoka mbali na eneo la kazi. Dunia Hamisi amerejea mara tena kwenye TV yako.
Itasikilika mapema juu ya nini? Itasikilika mapema juu tutajimobiliser bajene wote hapo Baraka na bajene hapo Uvira, kama serikali haikucontenir compte na ile. Pourquoi? Parce que tunataka jikuta développement ya Baraka na hapo Uvira inatokana aussi na upuuzi wa serikali. Juu ya nini? Makazi kuko ma entreprise maote yenye iko na fanya makazi hapa Baraka na Uvira, mais main d'œuvre locale iko nakuwa respectée. Bwana mtangazaji, tagundua kama penye makazi iko kifanyika pale Baraka, bana afficher kuvali kebe kwa natafuta batu ya kutumika makazi, mais siku ya kufanya ma interview unakia jikuta ni bajene banatoka Malubumbashi, Kalemie, njo banakuya bénéficier ile kazi pale. Una comprendre wana mtangazaji, mwe wenye mlidéposer ma demande d'aide hapo Baraka, mnajikuta amkupata hata kazi moya pale. C'est pourquoi tuliona tuanze alerter bakubwa kama ile blague yenye Fonds Social ilifanyaka ma miaka yenye ilipita, tulizaka bashukuru paske baza jenga mahopitali, macentre za mahopitali, banjenga masomo, batengeneza tengeneza mavilalo, mais main d'œuvre locale. Sasa bale bajene be matafutiwaka njo batumike ile makazi, njo pale tuko tunapigilia msumari. Sasa ile bitakuya tu tutakaza yetu yote bajene ya Uvira na Fizi wakuwe bien représentés mu maposte zote zitakuwa juu ya kupermettre kila mtu ajikute eko huru sana mkazi na afanye kazi niko valable. Bwana mtangazaji.
Na huko Baraka ni kwamba uongozi wa soko la Jeteme mjini Baraka umeomba kwa uongozi wa jiji hilo kuchukulia hatua kwa waendesha pikipiki, kwani wanakuwa na usumbufu mkubwa wakati wakiendesha kazi zao za salongo. Katika mazungumzo na TV yako Maua Masoka Lin, mwenyekiti wa soko la Jeteme, amesema kuwa kila wanapoendesha kazi ya salongo, hasa wakati wa kufagia kwenye barabara, waendesha pikipiki, magari na bajaji wanakuwa wanawasumbua. Maua Masoka anaeleza afuatayo.
Soko yetu juu ya problème ya salongo, salongo iko naendelea mzuri, tuko tunaanza salongo 6h tunamaliza na 8h ou bien 9h. Lakini sasa kiajabu ke tuko tunaona sie bachuruzi bako nakuwa banaombeshewa sana. Juu ya nini? Tuko na mamboga za mbichi, tuko na matomate, ile yote biashara vya kuharibika ni biashara vya vinapasha kwa vinaterekewa mapema msoko wa Jeteme. Lakini kiajabu sasa jua ni bamotare bafanye salongo na kungambo bamotare utenda kuta mabuchafu, machupa maake buchafu, masashe abatalogota, abatatupa, abatafanya nini, lakini bale batu bale abako banakuwa tracasserie nyeko natusumbua sana juu ya salongo. Wakati sisi tunaanza salongo, badariste banapita, mamoto zinatusumbua, magari zinatusumbua. Kumbe sisi tunaona mbele ya kuanza salongo tu tutakuwa tunatia kamba pale pour que ile mamoto isikuwa natusumbua na makinga na mabajaji zisikuwa zinatusumbua juu ya watu wa kufyagia mbarabara, kulogota mabuchafu mbarabara, kulogota masashe mbarabara, mamoto siko zinakuwa ziko na embouteillage sana. Kwa hiyo tutakuwa tunatia kamba sasa tunaanza salongo kupitia maire de la ville atutumie sécurité. Vendredi tunabakia humu na sécurité, tunatia kamba juu ba motard basituuzi, bajaji, batu ya magari, mpaka sasa tunamaliza salongo ndo sécurité sasa inatoka.
Na habari zetu zitatamatikia na huko Kilembwe ambako mkuu wa sekta ya Lulenge tarafani Fizi, Zawadi ya Bandelo Abambe, amewapa siku 10 pekee kila idara yenye kutoza na kuleta vikaratasi vyenye kuonyesha pesa zimeingia ndani ya mfuko wa serikali. Huyu ameahidi kuwepo na hatua kali zitakazochukuliwa kwa yote atakayeenda kinyume. Mwito huo ameutoa kwenye mkutano mkubwa aliyoendesha siku ya tano ya tariki 1 Agosti 2025 uliojumuisha idara zote za kiserikali pa Kilembwe Kati. Zawadi ya Bandelo Abambe amezungumza nasi.
Ninashukuru sana sababu leo ni tariki 1 ya mwezi wa 8, ni sherehe ya wapara ya wazazi, lakini acha nikwambie ya kwamba tumeprofite sekta ya Lulenge kufanya kikao kikubwa na wa chef de service wote, paske Lulenge iko affecté service 18. Kati ya hizo wote waliitikia kwenye mwito wetu na kikao kilienda vizuri sana, ambao kilisimamiwa na mimi mwenyewe chef de secteur. Kikao hiki kilikuwa na pointi tatu kubwa. Ya kwanza nilitaka kuonesha maservice sababu ya taratibu ya kazi. Yanamaanisha kwamba taratibu ya kazi ni kukimbia kuingiliana machevauchement mkazi. Service na service ingine wanafika mutere na wanaanza pia wasijeti juu ya kuganye mataxi na kuziécouler facilement. Nilitaka kuwapa discipline. Sababu gani? Haiko vema maservice zenye ziko affecté hapa kwangu na zikuwe wakuwe wanagombana mutere sababu ya waasijeti. Ile ilikuwa pointi ya kwanza, taratibu ya kazi. Nilitaka kuwaonesha pointi ya pili ilikuwa sababu ya uchunguzi wa pesa za leta. Maservice zote zenye ziko affecté hapa, kila watu wana taratibu ya kutumika, lakini ijapo wanaweza kuwa na taratibu ya kutumika, wote wanaingiza pesa mumufuko wa serikali, yani mubenki. Yanafikiria kisha kufanya uchunguzi mkubwa, nilijirassurer kwamba nijue eske kweli kweli kila service wakati banafanya perception ya pesa wanaécouler mataxe, kweli kweli pesa zinaenda mfuko wa leta.
Upande mwingine ameonyesha ni hatua gani zitakazochukuliwa kwa wale watakaoenda kinyume cha mwito huo. Zawadi amerejea mara tena.
Na kama pesa zinaenda mumufuko wa leta, niliwapa ultimatum kama kila service inapaswa kunibrandir mabordereau de versement zabo zenye wako wanaingiza makuta mukadeko. Na wakati ninawaomba Mabordereau de versement, service yenye nitakutana kwamba haiko naingiza pesa mfuko wa leta, automatiquement nitadéclarer départ ya ule mtu na service inabakia na kitengo husika inaaffecter mtu mwingine hapo. Hatutakatala service, lakini tutakatala individu sababu haiko naingiza pesa jinsi zinastahili kwenda. Hiyo ilikuwa pointi ya pili, na pointi ya tatu kutaka kuonesha vyombo vya usalama, maservices za sécurité wafanye kazi jinsi inastahili kufanyika. Wakati ambao tunaparcourir ni wakati ya mbaya ambaye Est yetu iko agressée na waennemis. Yana maana service za sécurité zinapaswa kukesha kujua kutumika kazi kama inavyoombwa na serikali, sio kubakia mumapostes na wanafanya mamizaa, sio kubakia mumapostes juu ya kurançonner population. Haiko vile. Kazi ni ya contrôle na kuveiller juu ya mission yenye walipewa. Ninawaza zile zilikuwa pointi tatu zenye tuliongea na wa chef de service wote wenye kuwa msekta ya Lulenge. Nikashukuru kikao kilienda vizuri na wote wamenihakikishia ya kwamba mabordereau de versement ziko na nitaziona. Nimewapa échéance ya 10 jours, yana maana kufika le 10 août inabidi nione kila chef de service anakuya présenter mabordereau de versement zake, tuone kwenye pesa zake ziko zinaenda, kama kweli kweli zinaenda mfuko wa leta au wanazikula bila sababu yoyote ile. Na ule ni kufukuza, tunaambia kitengo husika yake inatuletea mtu mwingine, service inaendelea kutumika. Na waza ile itakuwa kubwa sana.
Mpenzi mtazamaji, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Bila shaka ni hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa yetu habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati na kwa muda sahihi. Hii ni Fizi News 24 inayokujia mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bye bye.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.